Asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu. Jina ni Reverend Samson Kiteto kutoka ACK St. Mary's Mbengi ya Mrangi. Ninashukuru kwamba siku ya leo nimekaribishwa ACK CANNON KIWINDA hapa ACK Mdangenyi kuja kuwa na wao kwa ajili ya ibada ya Family Deliverance. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu kanisa hili linamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na nataka nilete ujumbe kwa muda mfupi sana ya kwamba theme yao ya mwaka inasema to be multiplied exceedingly. Na mambo haya ili uwe multiplied katika afya yako, katika jamii yako, katika biashara, lazima kuna mambo ambayo yanatakikana kufanyika. Bwana asifiwe sana. Na la kwanza ni kwamba for me to be multiplied exceedingly, ya kwanza lazima mbingu ikubali. Mbingu inapokubali inamaanisha kwamba imefunguka kwa sababu ya baraka zako. Na ni nini kitakachofanya mbingu zikaweze kufunguka kwa ajili ya baraka zako? For you to be multiplied exceedingly ni kwa sababu ya kutumikia madhabahu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamekosa kufanikiwa katika maisha, wamekosa kuinuliwa kiroho kwa sababu ya kutotumikia madhabahu kikamilifu. Na madhabahu tutayatumikia vipi kikamilifu? Number 1, lazima tuyatumikie na mali zetu, na number 2, lazima tuyatumikie kikamilifu kulingana na uwezo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Na tunaona kabisa ya kwamba ili tuweze kubarikiwa, ili kwamba maisha yetu yaweze kuwa multiplied katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu physically, katika maisha yetu ya kawaida, lazima ya kwamba tugundue ya kwamba siri moja tutakaigundua ni kwamba Mungu ametupatia kitu ambacho kinaitwa ya kwamba it is our birthright kunyakua baraka zetu. Si ombi, hatuendi kuomba mahali, hatuendi kunyenyekea mtu. It is our birthright, manake tunarithi pamoja na Kristo. Sisi ni wana wa Mungu, so tunarithi pamoja na Kristo ili kwamba baraka zetu zikaweze kufunguka na zikaweze kuongezeka. Na hii inasababishwa na nini, wapendwa? Inasababishwa na kwa sababu tukisoma katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10, tunamwona ya kwamba Yeremia Mungu alimjua hata kabla kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, na Mungu alimtambua kwamba yeye atakuwa nabii. So my dear brethren, Mungu alikujua ya kwamba utamtumikia. Mungu anakujua ya kwamba unao uwezo wa kusimama na kazi yake. Na ukiendelea kusoma hapo verse 10 to 13 inasema ya kwamba nimekupatia uwezo wa kubomoa, uwezo wa kuharibu kazi za shetani ili ukaweze kujenga na kupanda. Haleluya! Ili tukajue ya kwamba Mungu ametupatia mamlaka ya kujenga na kuweza kupanda. Hii inasababishwa na mbingu kufunguka. Mbingu zinapofunguka basi zinakubali sadaka zetu, na hizi sadaka tunazomtumikia nazo Mungu, fungu la kumi, shukrani, na kuendelea kuombea familia zetu na kukomboa jamii zetu, na family thanksgiving, family deliverance inasababishwa na kuendelea kuinua madhabahu yetu na kuyatumikia. Ni kwa sababu Mungu alitujua na Mungu anatufahamu. Tunamwona mtumishi wa Mungu Gideoni katika Judges chapter 6 verse 1 to 17. Gideoni aliweza kujidharau, lakini Mungu akamwambia kwamba nimekuchagua, enenda kwa uwezo wako ukakomboe wana wa Israeli kwa mikono ya Wamidiani. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuwatia Mungu nguvu ya kwamba Mungu anakufahamu. Tutumikie Mungu kwenye madhabahu yake tukijua ya kwamba mbingu zinapofunguka basi multiplication kwa afya, multiplication kwa ndoa zetu, multiplication kwa biashara zitaongezeka kwa sababu ya mbingu zimekubali na madhabahu yameendelea kufunguka. Jina ni Reverend Samson Kiteto. Wapendwa, Mungu awatende mema na endelee kuwashikilia, na naamini ya kwamba tunapotumikia madhabahu yetu mbingu zinakubali na mambo yote yanakuwa sawa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. God bless you so much.